Yaani una maana Nonje mke wangu amekueleza haya yote?
Ndiyo, shemeji Nonje huyo ameniambia tena, kanifungulia mambo mengi, kama ningesema niongee yote hapa siku nzima. Lakini ndo hivyo tu, ananiambia bwana, matatizo yalokukuta, sema blaza, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa.
Sina cha kukwambia ila wacha tu niende nyumbani.
Ndiyo.
Nitakutafuta siku tutakuja kuyaongea, ila kwa hili wacha tu niwahi.
Basi haina shida, pamoja blaza.
Haina shida, wacha niwahi.
Poa, haina noma.
Yaani Nonje huyu Nonje mke wangu.
Blaza safi.
Sasa hili swala naambia siwezi kuhadisia watu sio na nini.
Huyu blaza ngoja.
Kakutana na huyu na huyu anamjua, mtoa huku mpeleka huku.
Huyu sasa leo nitamuonyesha.
Anaanza tena kumhadisia. Ai, subiri ataenda kunieleza huko nyumbani.
Leo nitamfuatilia shoda tu shoda leo.
Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, wanza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Kijana. Alifa. Vipi, mbona uko lesi?
Ah, safi brother.
Njoo njoo kwanza hapa tuongee. Kwanza subiri. Bwana Alifa, yaani nimekuleta hapa pembeni. Vipi ule mregesho wangu kwa lile jambo langu nilokuambia? Naona siku zinazidi kwenda afu sipate mregesho wowote.
Ah, ona bwana brother Sabi. Sio kwamba naona labda nini, labda na kuzungusha sana hapo unavyoniona ndio nilikuwa naenda kubana ndanda. Umeona? Yaani licha ya kwenda leo. Jana kwenyewe nilienda sikumkuta kwa sababu yule dogo sasa hivi ana mambo mengi kama unavyomjua. Unaweza ukaenda usimkute, ukaenda ukaamba katoka sasa hivi. Yaani na ukienda vijiweni haonekani. Sasa sijui hata anashinda wapi. Ila kwa sababu umeniahidi jambo lako, umeona? Na mimi jambo lako hili ambalo umeniambia nilifanyie kazi la kujua hilo neno aliyokuambia, mimi nitalifanyia kazi kadri ya uwezo wangu kwa sababu umeniahidi. Umeona?
Mimi nataka ufanye haraka iwezekanavyo kwa sababu unakumbuka siku tulivyokuwa kule tunaongea tumekaa kule baa kule. Yaani ninavyorudi nyumbani aisee nikapokelewa na mke wangu. Nilipokelewa na maneno ambayo alinistajabisha sana. Sababu aliongea kauli ambayo mimi Ndanda aliniambia, mke wangu anafika tu pale ananiambia, nimekutana na Ndanda, Ndanda kaniambia kikulacho kinguoni mwako. Nikastaajabu. Huyu Ndanda anataka nini kwenye familia yangu? Aanze kuongea maneno kama haya, mimi anyambie kikulacho kinguoni mwako. Ni mke wangu amwambie kikulacho kinguoni mwako. Hapo anatafuta kitu gani? Na kingine mke wangu alipaniki na kuniambia maneno mpaka mabaya kwamba kikulacho mimi ndo namfanyia matukio ambayo yanatokea kwa sasa hivi.
Do.
Sio, umenielewa? Anasema sio kazi yako ya migodini, sio ya nini inasababisha mpaka mtoto wangu, sio yani, kaongea mambo kibao, ananivuruga kishenzi. Na ndio maana mimi sitaki kuonana na Ndanda, nikiona nitampiga vichwa. Ndio maana nimekutuma wewe, nataka upeleze peleze uweze kujua kungamua ili fumbo lina maana gani. Sasa nashangaa naye ndugu yangu, siku zinazidi kwenda, unipe mregesho wote. Yaani bora nilipokutana na wewe hapa.
Mimi kama unavyonijua, ukinipa ahadi na mimi nikikuahidi, basi lazima nitimize. Kwa hiyo swala hilo wewe usiwaze, mimi nitakutimizia, lakini tu usije ukavunja ahadi yetu kwa sababu unanijua mwenyewe.
Yaani ile swali nilokuambia liko pale pale. Msingi tu wewe tu niletee lile mregesho kwamba kikulacho nguoni mwako kina maana gani? Kwa sababu nilikutana na yule rafiki yenu yule anaitwa Kibangu.
Kibango.
Nilikutana naye. Yaani nilipokutana naye kaniambia maneno ambayo niliongea mimi na mke wangu kama siri, lakini shangaa yeye kaniambia kayajuaje? Yaani manake yeye anakaa karibu na mke wangu. Hiyo kitu mimi sijapenda.
Yaani katika watu ambao wakikutana na mkeo wanaweza akakuharibia ndoa, bwana yule bwana Kibangu. La kushoto analiweka kulia, la kulia analiweka kushoto. Yule sio mwana, umeona? Katika watu ambao sio wana ni yule Kibangu. Matendo yake tu yenyewe kwanza hana siri cha kwanza. Yaani mharibuji tu yani. Ila mimi nikutoe hofu, umeona? Hilo swala sio hilo neno kuharibia ndoa sio nini, sio kikulacho kinguoni mwako, mimi nitalifuatilia kadri ya uwezo wangu. Ila tu uniahidi swala langu liende vizuri bwana.
Siwezi kubadilika. Nilichokuahidi kiko pale pale. Kwa maana yake siku hizi yani pale nyumbani mke wangu naona hadi kukaa pale nyumbani Majanga. Ni bora nizunguke zunguke. Nikirudi kapumzika ndo na mimi natulia. Sababu nikifika tu maneno pale, kikulacho kinguoni mwako ni wewe, wewe ndo unalala na mimi, wewe si ndo unakaa na mimi, wewe ndo unanifanyia hivi. Yaani mambo yamekuwa hovyo hovyo. Nakuaminia sana.
Usiwaze bwana Sabi.
Nakuaminia Arifa.
Usiwaze.
Ili swala ulifanyie kazi basi.
Zile la shemeji mgumu kuelewa. Yaani ni kama wale watu wa Kenya, umeona? Yaani wagumu sana kuelewa, umeona?
Hapo umeongea, hapo umeongea.
Eh.
Basi simamia hiyo engo basi mwanangu, tupate hilo jibu. Yaani sasa mimi nikikutana naye yule dogo. Ila mimi nakuaminia.
Hamna shida.
Fanya hivyo kama unawahi muwahi, maana yake achelewe kushangaa kafunga milango yake kaondoka.
Mimi ndo nawahi. Ila usisahau cha niahidi.
Kipo pale pale.
So tena unakaa kuna rafiki yangu mmoja anamuita Abu huyo naye akikuahidi kitu huyo atimize, usiwe hivyo bwana.
So mimi kwa sabi.
Hamna shida.
Fanya hivyo Arifa.
Hamna basi. Wewe nani? Nani kibango, ngoja kwanza. Ngoja.
Inakuaje? Inakuaje?
We, mimi sina shida ya tano yako kwa sababu mimi nimehangaika, nilikuwa nakutafuta tangu jana nahangaika nakutafuta wewe. Wewe nani mpaka mtoto nakutafuta wewe? Wewe mbona wewe mimi nifanikiwe wewe? Umeona? Wewe siku ile bwana unajua mimi nimekukaushia sana kwa sababu wewe mwanangu sana nilikuwa kama nimechanganyikiwa ile siku, umeona? Umenikuta mimi na mtoto mkali, umeona? Ukaja ukamtoa, uliokaa wewe ukajifanya mtoto hayupo umekaa wewe. Kumbe wewe mnafiki, umeona mtoto nimekutana naye kanielekeza fresh. Wewe mbona mambo ya kishamba wewe? Unajua nini? Mimi nilikuwa nakuona mwanangu kumbe msichana, umeona wewe? Kikoti kama wanafunzi wa South. Unajua wewe unajua usichukulie poa ujue. Mimi mselamavi kuliko ninavyofikiria sana vile nakuchekea chekea wewe. Mimi mwenzako keko kule wananijua vizuri. Nishe kumpiga mtu ngeta ngeta kitanzi. Mwenyewe kakubali nikachukua kila kitu umeona? Afu usiku nikamrudishia kama vitu vyako vya. Afu wewe mbona mshamba? Mimi naweza kufanya chochote afu nachukulia baridi. Mbona yule mtoto umeenda kuniletea kuniwekea magogo baada ya kuniwekea ngazi mdogo wangu vipi sasa?
Oa mwanangu, wewe mbona unaongea sana? Kwani tatizo nini mwanangu? Kwani mimi nimekukosea nini saa 62? Mbona unanichanganya babu?
Wewe nimekwambia sasa 62 wewe 11 mchomeshaji. Mwanangu mimi katika swala hili hakuna sasa 62 wala 11. Wewe namba yako kuanzia leo 11 mchomeshaji, umeona? Yaani wewe mwanangu kuanzia sasa hivi wewe nikaushia ukiniona pita kushoto mimi napita kulia, umeona? Wewe sio mwana, sio mwana, sio mwana. Wewe snitch sio mwana. Yaani kuanzia leo nimekukataa, umeona? Wewe mshamba na kila kitu, umeona? Sasa kuanzia sasa hivi mimi nikipita kulia pita kushoto, afu sio wewe tu. Nimeanza na wewe, nenda kumfuata na ule mwenzio na jambo langu kwa ule mwenzio na jambo langu na natamba nalo kwa ule bwana Ndanda, umeona? Nimeanza na wewe, wewe nimeanza na afu nitakupiga kwenye kifua sema kifua chenyewe una. Unajua wewe ukiingia kwenye 18 zangu unajua wewe, yani sina pa kukupigia tu wewe.
Hey. Leo hii saa 62 unaniambia mimi hivi?
Una 32 wowote bwana wewe, una 32 gani bwana vipi bwana?
Ah.
Sijamaliza. Umeona chengine narudia tena. Yule mtoto alioniharibia siku ile yule, zawadi yangu kaniahidi kabisa, zawadi yangu ipo na usichokijua mpaka ndoa tunafunga. Kwa hiyo wewe jitie kelele, uje ushoboke tena uniharibie tena fuone mimi nakata kichwa iko ujue. Mimi sichekeshi ujue unajua. Oh. Unaniangalia, piga
Haya, nenda baba. Ah.
wanaume hawapo hivyo. Wanaume hawapo hivyo. Unatikisa tikisa kichwa vipi? Angalie kijeje kama Mondi. Wewe vipi wewe?
Hey. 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 Kwanza kinavyoongea, oh, sijui saa 62 wewe sio saa 62 wewe 11.
Watu wengine wanakuwa kama vile nini bwana? Tu hata kunitoa jasho sasa hizi nishaoga.
Ndugu yangu asubuhi asubuhi hawajapata chochote kitu huyo.
Na mtoto mzuri.
Lakini haya Mungu, unaniona mimi saa 62 naazilika sawa. Ndo au ni wapi wakishavuta mibange yao na kuja kutuchanganya sisi mablaza zao. Haina shida. Ngoja tu mimi niende zangu insha Allah. Ah.
Hii yote imetokana na Chiku, kwa sababu sisi hatukujamleta huku kwa ajili ya kufanya upuuzi wake kugombanisha watu. Kagombanisha marafiki tayari, anataka watu kuwatoa damu bila ruhusa yetu, wakati sisi wenyewe tunazihitaji hizo damu. Angefanya hivyo angetuambia kwanza sisi, na sisi tungemruhusu ili afanye hivyo, lakini amepingana na masharti yetu, kashagombanisha marafiki tayari. Sasa mimi nipo bega kwa bega na Chiku, nataka nimkomeshe Chiku.
Mke wangu, yani mke wangu sijamkuta hapa nje, manake utakapumzika huko angeanza kuniletea habari zake hapa, sijui kimekwenda kimerudi. Ah, bwana, timu yangu inazidi kufanya vizuri, nampiga mtu tatu sijui kidogo ndio atanipunguzia mawazo.
Wauni wana namba zao zinaitwa 32. Wauni wana
Ila bwana Alifa akifanya lile jambo nikijua maana yake tu shughuli itakuwa imeisha.
Blaza Sabi.
Tena bwana Kibangu, marhaba, karibu.
Shikamoo. Asante.
Karibu.
Asante sana.
Manake haijapita hata siku mbili, itaka nikwambia nitakutafuta, naona umekuja mwenyewe.
Yaani unajua mtu akikwambia bwana oh fanya mpango sijui nitakutafuta sijui eti sio eti fanya mpango nitakutafuta. Mimi nitakutafuta bwana, wewe usisubiri mpaka akutafute. Mtafute wewe. Sasa mimi nikaona ngoja nikutafute. Ni awali ya yote maana najizungusha zungusha tu si unajua. Vipi nani shemeji ndani yupo?
Shemeji yako Nonje?
Ndio shemeji.
Ni mwenyewe hapo umeona, nimefika sasa hivi hapa. Nimeingia tu ndani hapa, nimetoa hichi kiti, mama nipumzike hapa, nipige pige na kaupepo kidogo.
Ndio. Sawa.
Yeye yupo lakini amelala. Yaani kwa kineno sahihi amepumzika.
Unajua shemeji usiwe na wasiwasi ukasema huyu mbona anamuulizia shemeji?
Na lazima niweze kuulizia, unamuulizia mke wangu Nonje, una jambo naye gani?
Hamna bwana, yani kwa kuwa bwana shemeji amepumzika. Unajua for alternative interior angle, yule shemeji ni mjamzito. Na serikali umesikia agizo la serikali, lakini ninavyosema serikali wamesema hivi kwamba wamama wajawazito kwa sisi ama vijana ma celebrity wachekeshaji tuwe nao karibu. Sasa mimi ndo nakuaga naye karibu shemeji, na kwa namchekesha chekesha shemeji anafurahi, maskini ya Mungu, shemeji anatabasamu. Ndo nilikujia hicho kwa ajili ya kumpa support shemeji.
Hivyo huyu mjumbe au ndo anajifanya yeye sasa ndo mwenye madaraka? Maana naona ananifuatilia sana, yaani ananifuatafuata sana. Na hii hazina sitokubali kumpa mtu yeyote. Hii hazina ni ya kwangu, ni nguvu yangu mimi, maana nilipoteza roho za watu nyingi tu kwa sababu ya nguvu, na wakanilaghai wakanitapeli. Sasa hii nguvu sitakubali iende popote. Hem, kwanza ngoja niangalie hazina yangu inaendeleaje. Hii ni hazina yangu. Hazina yangu inaendelea vizuri. Hii ni hazina yangu, sitakubali kumpa mtu yeyote. Kama walijua wananiagiza mimi huku ili kwa ajili nije kuchukua nguvu hii niwapelekee kiurahisi, basi wametwanga maji kwenye kinu. Sitaruhusu kumpa mtu yoyote nguvu zangu. Hii ni nguvu zangu, nimezihangaikia, hatimaye zipo kwenye mikono yangu. Huyu bibi yeye ameng'ang'anikia hazina, hazina, hazina. Yeye mtu mwenyewe kashazeeka, bado tu anataka kuishi. Sasa akae nyuma ya spika asikilizie mdundo. Yaani hii hazina siwezi kwenda kumkabidhi, na ndio maana naichelewesha makusudi ili limpate la kumpata huko, afilie mbali. Na huyu mjumbe huyu anayenifatafata huyu king'ang'a huyu, nitadili naye. Yaani ameingia kwenye vita yangu baina yangu mimi naye, kama kumheshimu nimemheshimu sana. Sasa hivi hii hazina ni ya kwangu, nitadumu naye na ninatamba naye, niko naye.
Basi sawa, mimi kama nilivyokuambia amepumzika.
Ndio.
Kama utaweza kuzunguka zunguka baadaye ukaja ukamkuta hapa basi sawa, lakini kwa sasa hivi amepumzika na nimemwacha ndani huko ajipumzishe zaidi.
Sawa, mizali wewe mwenyewe umesema amelala, mimi nisiwasumbue. Haina shida brother Sabi. Sema brother Sabi wewe una support watu.
Ni Kibangu la maneno mengi.
Na huu mlango wa saba nataka niuone mimi. Hazina niko naye na ninatamba naye vizuri tu, na na hakika mlango wa saba mimi ndo nitauona, maana yeye akishakufa Lazima ulisi nitabaki naye mimi, maana mimi ndio mjukuu pekee wa bibi katika bibi yangu ambaye anenipenda na mwenye madaraka yote. Kwa naamini nitapata ulisi wote.
Blaza una moyo wewe, una support vijana. Haina shida bwana blaza.
Basi sawa, haina shida kijana.
Sawa, poa poa blaza.
Kibangu.
Ndio.
Haya bwana.
Blaza huyu, blaza anatusapoti sana huyu. Yaani vijana kawa support, maskini ya Mungu ameenda mjini. Blaza huyu Mungu ambariki sana.
Chiku. Chiku. Chiku.
Abe,
Njoo mara moja bwana. Shemeji langu mwenyewe la kimataifa.
huyu naye ananiita. Ananiitia nini? Sasa ngoja. Kupitia hazina hii na nguvu hizi nilizokuwa nazo, nataka niende nikalijaze maneno ili agombane yeye na mkewe, yaani wageukiane wenyewe kwa wenyewe. Ngoja sasa. I love you Hazina, nakupenda sana. Kwa hiyo kwanza niende nikamsikilize huyu ng'ombe huyu ananiita huku nje.
Vipi shemeji yangu?
Safi, vipi?
Shwari, hem karibu hapo ukae kidogo. Unajua nikikaa naye kidogo hata mawazo vinatoka.
Kwa nini?
Unajua dada yako akiamka tu hapo basi. Shemeji yangu.
Niambie shemu.
Yaani nimekuita hapa bwana. Tupige pige hata story kidogo imadi mawazo yazidi kupungua. Sasa unajua bwana story zako zilivyokuwa nzuri. Ulikuwa unafanya nini dada?
Nilikuwa nimekaa tu.
Aha, kwema lakini.
Kwa hiyo mashemeji yangu vipi?
Fresh yani hapo ulipokaa wewe. Kuna kijana katoka sasa hivi hapa yule Kibangu.
Kibangu.
Kwa hiyo Kibangu.
Kibangu alikuja tena hapa nyumbani?
Hapo ulipokaa nimemtimua mada zake hizo kuna kuja nazo, si shemeji mjamzito, si tukija tunamchekesha chekesha. Sasa nikamwambia wewe, haya nenda, kaondoka. Nikamwambia hayupo.
Kuwa nao makini nao shemu.
Umeona eh? Nikamwambia hayupo, nikamtimua hapa kaondoka zanga. Sasa nikuite wewe hata tupige pige story kidogo.
Sawa shemeji yangu, ila umeniwahi. Maana mimi mwenyewe nikopo nataka nitoke ndani nije kuongea na wewe. Sema kwa kuwa umeniita, umeniwahi.
We unajipya?
Jipya ninalo tena kama yote.
Niambie, niambie shemeji yangu.
Shemeji yangu. Kiukweli shemeji yangu, mimi nataka nikwambie kitu. Na kitu ambacho nataka nikwambie kuhusu dada. Shem, unajua kitu kimoja mimi naona kama hakiko sawa.
Kitu hakipo sawa.
Unajua dada kule kijijini alikuwa na mazoea sana na shangazi.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani walikuwa Bennett, yani pete na kidole, yani walikuwa hivi. Anapotoa mguu shangazi, yeye anaweka.
Ndio dada yako huyo.
Kwa hiyo yani alikuwa ni rafiki yake, yani alikuwa ni rafiki yake mkubwa shangazi.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Mpaka unakuja kule unamuoa kule unamchukua, mara akija kule kwa anaishia tu kwa bibi pale nyumbani kwa shangazi afiki, ghafla ghafla kumbe yule nahisi alikuwa sijui anatengeneza uongo ili kutuzibaziba sisi masikio macho tusione, sielewi.
Ndio, ndio.
Lakini udada mimi nina wasiwasi mahusiano na shangazi bado anaendelea.
Naanza kukuelewa.
Kwa sababu hayo mafumbo anaoniambiaga sijui mdogo wangu unaelewa nini kuhusu kikulacho. Sijui nikiyatafakari na yale yaliyotokea, sijui mlilazwa nje, sijui hospitali mara mtoto achezi. Mimi nina wasiwasi kabisa huyu anaandaa bomu ili lije litulipukie sie.
Naanza kukuelewa. Nakuelewa sababu gani? Hata kipindi kile ambacho mimi nasafiri naambia tumtafute mtu akukaa na yeye, alienda moja kwa moja kwa shangazi. Wewe tumuite shangazi aje kukaa hapa, sio? Mimi nikakataa. Nikamwambia hili swala natakiwa aje kukaa Chiku. Chiku ndo mstaarabu, muelewa, lakini tulibishana kweli, tulibishana yeye kwa anataka shangazi. Na unavyoongea hivyo naanza kuelewa. Naanza kuelewa kwa nini alikuwa anamaanisha aje shangazi.
Shem, yani ili tulichunguze. Yani dada ili haswa wewe ndo, kwa sababu wewe ndo uko naye karibu sana, umchunguze dada kwenye hili jambo. Mimi nahisi Atakuwa anahusika hiyo mtoto acheze tumboni. Usikute wakaja wakacheza michezo yao ya ajabu na yule shangazi ninavyomjua sifa zinazovuma kwa kijijini, wakacheza michezo ya ajabu alafu wakaja kukwambia wewe ndio chanzo. Maana hapa ameanza shemeji yako migodini amtoe mtoto ili sijui awe na tajiri.
Ndio.
Kuwa makini, mjumba unakudondokea shemeji yangu.
Ndio maana nakukubali shemeji yangu, unanipaga vitu ambavyo vinanifungua na kuelewa hapo.
Yaani hapo fanyie kazi shemeji yangu, usilipuuze.
Yaani hili nitalifanyia kazi hili.
Yaani usije ukalipuuza.
Na inaweza kuelewa kabisa, unaona, yaani hata hujaficha, ni mambo yako umeweka wazi kabisa. Sababu ndio alikuwa anamsifia shangazi, si bora aje huku, si aje huku, si na nini, mimi nikakataa. Nikamwambia bora aje Chiku. Kumbe wale bado urafiki wao ulikuwa ni mkubwa sana wale.
Mpaka unakuja kumuoa kule, urafiki wao bado ulikuwa unaendelea. Kuja huku ndo kuja kule, anajifanya mara kwa shangazi afiki, mara anaishia pale tu nyumbani. Sasa ilikuwa inanipa mashaka ghafla ghafla. Kuna nini hapa? Mimi nahisi kuna kitu hapa katikati. Tuwe makini shemeji yangu, bila hivyo jumba bovu litatudondokea. Maana hivyo ninavyomuona, mara ananiambia sijui, hey, mdogo wangu unaelewa nini kuhusu kikulacho?
Kweli.
Siku yako ananiuliza. Sasa mimi ninaelewa nini kuhusu kikulacho? Nikakaa nikatafakari, nikaona ili jumba bovu kama alijanidondokea mimi, basi wewe shemeji yangu ujiandae.
Na mimi sipo tayari. Yaani kuanzia sasa hivi ulivyoniambia nitaanza kumchunguza nijue. Sababu hata mwenyewe aliniambia kikulacho, si wewe ndo kikulacho wangu, sababu nalala na wewe, si na nini na nini, yani mambo kama hata ile sio tulivyolala kule nje. Mimi naambia tupo nje, tupo nje, namshtua yeye ananiambia uniache. Yeye juzi hapa nimekuja akaniambia mpa maneno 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 ajabu ajabu kikulacho si nini, ndo mimi hapa ananiambia kikulacho. Si umeelewa eh?
Yaani shemeji yangu mimi mwenyewe simuelewi kabisa, simuelewi kabisa dada.
Yaani.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Lailati Fikiri Mohamedi. Ni msanii chipukizi wa Sabi. Kwa jina la usanii natumia kama Chiku, na ningependa tu kuwataarifu kuwa msikose kufuatilia movie zetu ambazo ziko YouTube, na movie ambayo inatembea sasa inajulikana kama Kikulacho. Ni movie nzuri, inafundisha, inaelimisha. Kwa ningeomba ndugu zangu msikose kufuatilia movie zetu na tunahitaji support zenu. Nashukuru, asante. Bye.
Kabisa Monje mzee. Mimi ndo nimemiss kabisa Monje shoga yangu. Sasa hivi sijui upoje. Sielewi.
Mambo zenu.
Poa mzima.
Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, wanza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu.